Okay, naona wako kimya. Wazima jamani? Aha, nashukuru sana, asanteni sana. Karibuni sana katika press conference ya WCB Wasafi. Tukiwa na timu nzima WCB Wasafi iko hapa ikiongozwa na mkurugenzi Diamond Platnumz na Mkubwa Fella. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa kufuata kile ambacho tulikitangaza jana kuwa tutakuwa na press conference hapa na tuweze kujua nini kitachoendelea katika muda huu. Kwa wale ambao muko majumbani, naomba endeleeni kufuatilia kupitia Wasafi TV na Wasafi Media YouTube na Wasafi FM na Radio 88.9. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wote na kuweza kufungua mchakato wetu katika shughuli ya leo hii hapa Hyatt Regency. Niliyosimama hapa naitwa Salam Mendes, kiongozi wa Wasafi pia. Swala letu lililokuwa hapa kwa leo ni kujua nini kinachoendelea hapa. Naomba nitambulishe kabisa uwepo wa watu wote hapa katika meza kuu. Nikianza hapa naongea na Director Kenny ambaye ni mkurugenzi wa Zoom. Ni Director Kenny. Anayefuatia ni Queen Darleen. Anayefuatia ni Mbosso Khan Mshedede. Anayefuatia ni Mkubwa Fella, Zuchu aka Chuchu. Anayefuatia ni Diamond Platnumz. Anayefuatia tena ni Lava Lava Love Bite Gang na RJ kitengo cha muziki ya WCB. Swala la kusema muda watu wanafika muda fulani unatangazwa, lakini kiufupi tunajaribu kusema unaposema muda fulani shughuli inaanza saa 2, ina maana unawapa nafasi watu wengine. Unajua hata kwenye harusi unasema harusi inaanza saa 3 inaisha saa fulani, lakini usipoacha watu wengine waingie, mwenye shughuli akaingia moja kwa moja, hata media haziwapi platform wale wengine wanaofika mwanzoni. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa tunapoenda kwenye shughuli kuwa tuwape nafasi watu wote, na kuwa kuna kipengele cha rutini ya watu wanakuwa muda huu wanaingia muda huu, mtu huyu anaingia muda huu. Design hiyo ndo muda tunaangalia zaidi, lakini kweli tutajirekebisha kwenye hilo swala na tutawahi, na tunaomba hata nyie media mnapokuwa katika red carpet mweke nafasi, mazingira mazuri ya kuweza watu wote shughuli. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, nadhani hiyo nayo itasaidia.
Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, masi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo ziko rafiki, lakini nashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao, ila miundombinu mwanzo haikuwa vizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pesa kama ni bure, analipa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo, kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inayotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu watuzidi maendeleo, na unapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde, kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sisi tunawaambia mnafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge.
Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza mziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100. Hapo milioni 100 ukipata, na maana mtu anaweza kushuti video ya milioni 60, milioni 70, una uhakika na watu watapata kazi zilizokuwa nzuri. So mimi nafikiri tunairekebisha kuweka vitu vikae sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini tunashukuru sana mashabiki kwa sababu wana support sana. Imagine sisi Wasafi tunatoaga nyimbo wakati mwingine chini ya masaa 24 ina views milioni 1. Wakati mwingine ndani ya siku moja ina views milioni 1. Kama watu wana moyo wa kufanya hivyo, hawashindi kununua shilingi 100, shilingi 200, watu wanatoa, wanatusupport, watu wanatupenda. Kwa hiyo miundombinu tunaweka sawa na tunaamini itasaidia wasanii wengi sana. Hapa nimjibu kama utaniruhusu kiongozi wangu Mendes nimjibu na wewe mwingine au utalimalizia wewe?
Sawa, lakini kwa kutokana na media zingine majibu yote itabidi yajibiwe hapa, ndio maana nilikuwa nasema kwa sababu kuna media zingine hapa zote zisiweze kufanyika. Yule aliulizia swala la kiingilio yuko hapa, sogea kidogo nimuone.
Utalijibu wewe tu hilo.
Nashukuru sana kwa kuuliza swala la kiingilio. Nadhani mkurugenzi aliongelea hapa swala alikuwa alitaka tuweke kimwaliko zaidi kuliko kiingilio. Na kuweka kiingilio cha shilingi 50,000 Mlimani City ni sehemu ndogo sana. Nadhani sasa hivi serikali yetu imetuangalia katika nafasi ya kutujengea ukumbi mkubwa ambao utaweza kuchukua nafasi hata watu 10,000 ya watu wangapi. Hicho kitatufanya tuweze hata kuweka kiingilio shilingi 3,500 au 2,500. Pale tukisema wote tuingie, cha kwanza kutatokea
Sasa yule ulikuwa ni mwanzo wake, performance yake ya kwanza. Pale ndo kama anaenda kutambulisha rasmi, kuanza rasmi. Then baada hapo atakuwa anatua katika mikoa tofauti tofauti katika sehemu. Nashukuru kwa kupata nafasi tena. Kama nilivyokuwa nazungumza ni kwamba pale Mlimani City ni performance yake ya kwanza kuifanya rasmi. Of course amekuwa kuna baadhi ya sehemu akiperform, lakini kwa sababu ya heshima kubwa ya serikali yetu, chama chetu, mwenyekiti wetu, rais wetu na viongozi mbalimbali, lazima tuende pale tukashiriki na kuperform na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na chama chetu. Lakini pia alikuwa yeye kama hajaanza rasmi kufanya performance yake nyimbo zake zingine. Kwa hiyo Mlimani City ndo kwa mara ya kwanza kabisa sasa pale sisi ndo anafungua rasmi ukurasa wa kufanya performance, alafu baada hapo tena sehemu tofauti tofauti. Of course tutafanya katika mikoa mbalimbali, na katika mikoa sio tu ya nje, ila hata hapa Dar es Salaam pia itafanyika nyingine ambayo itakuwa ni nje, sio Mlimani City, itafanyika katika sehemu za viwanja, ili kila mtu apate kuonana naye, kila mtu apate kushuhudia performance yake, na naamini mtaridhika nayo. Yani ilikuwa iko hivyo.
Vijana wengi sana ambao wanatamani kupata mafanikio ingali wakiwa bado wadogo. Nikiangalia umaarufu wa Diamond pamoja na kazi zake ambazo anazozifanya, hii ni wazi kwamba ni moja kati ya watu ambao wameifanya tasnia ya muziki iwepo pale sehemu ambapo ilipo. Na tukizungumzia pia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika, kwenye ile top 3 yangu mimi siwezi kuacha kumtaja. Na niseme kwamba kumekuwa kuna kitu ambacho Watanzania ama watu wa East Africa tumekuwa tukikiangalia kwa muda mrefu sana, na tunafikiri hii inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinamcategorize ama kinampa title msanii, especially pale inapokuja swala la yeye kuwa signed kwenye record label kubwa ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa duniani. Mfano, Diamond ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni yuko signed, na sijui kama bado atakuwa bado anaendelea kufanya kazi na Universal, lakini ni moja kati ya watu ambao walikuwa anafanya nao kazi. Na of course project yake nafikiri kwa akili yangu ndogo ambapo nilipokuwa nachanganua, nafikiri mimi sio moja kati ya watu ambao wanafahamu sana hayo mambo. Nafikiri ilikuwa ni A Boy from Tandale, ilikuwa ni moja kati ya project ambao uliowapa ili uweze kuona jinsi gani mnaweza mkafanya kazi. Na ulizungumzia kwamba umeenda wewe sio WCB. Kwanza ilikuwa ni wewe uone jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnafanya kazi and then labda mnaweza mkafanya kazi na WCB. By the time pia Vanessa Mdee ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa signed pia na Universal. Of course tulikuwa tunaona ile ni kitu ambacho tukawa tunasema ni international. Na of course nimemwona mmoja kati ya wasanii niliwasikia kwenye interview alisema Kuwa international ni mpaka uwe signed na record label kubwa ambazo zinazofanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini hapo hapo kwenda kufanya kazi na record label hizo ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa, tumekuwa tukiona wasanii mnashindwa kufanya vizuri vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa kuliko ambavyo mlivyokuwa mnafanya kazi mkiwa nyinyi wenyewe. Especially Diamond ulikuwa unafanya kazi vizuri sana. Lakini Boy from Tandale nilitegemea kuona inakuwa ni moja kati ya album kubwa sana ambayo imeuza sana. Mwisho wa siku hatuoni analytics ambazo tulikuwa tunatakiwa sisi mashabiki tuzipate kutokana na A Boy from Tandale ilivyouzwa. Hatujapata mpaka leo, na niliwahi kukusikia SALAAM SK ulisema atakuja kulizungumzia, mpaka leo hatujawahi kulisikia likizungumziwa. Moja kati ya fact ambayo Vanessa Mdee alisema imemfanya, ambayo imekuwa ni challenge, mwisho wa siku anataka kuacha muziki, ni by the time alipokuwa na sign na Universal, alafu vitu alivyokuwa amekubaliana navyo vikawa vimeshindwa kwenda vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Sasa basi, mimi nataka wewe kama msanii mkubwa na umeshafanya kazi na watu wengi na vitu vingi ambavyo umeshavifanya, hebu tupe elimu kidogo juu ya kusainiwa msanii kwenye ma record label kama hayo. Ni vizuri sana kwenda kusainiwa ama unahitaji kutengeneza base yako ama foundation gani ambayo inaweza kukufanya ukawa ni msanii mzuri na ukafanya kazi ukiwa wewe kama solo?
Asante sana, naomba kwanza Zuchu aje kujibu swali lake, alafu atafuatia Diamond Platnumz.
Maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako nyumbani au unatoka kwa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine kwenda kujaribu, ukiona mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, sio utakuwa sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, lakini pia lazima utumie akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tunafahamiana, tutaishi kifamilia. Utasikia hivi, ah bana, sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia, ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani afu ndio baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo wana wigo mkubwa zaidi, ambapo ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5, walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri, kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nilijifunza vitu vingi, na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au level ya WCB, moja ya faida kubwa ambayo wako nayo kwamba sehemu nitakayopita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua, na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pia kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana kopi. Mimi naweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulijua, yaani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havikukamilika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote zilitujipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza, amsitikie. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao Yangu Vanessa sainiwa, mwambie uongozi na wadu. Tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaa tu kimya. Lakini mimi mwenyewe pia nao amenitazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal na label yote atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Chengine sio kama naruhusiwa kusema au siruhusiwi kusema. Salamu atakuwa ni
Nadhani nitalijibu tu hilo swali, halina tatizo. Lingine, swali lingine? Chukua maswali matatu kwanza. Wape nafasi na wengine waulize.
Asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ayub Raphael, natokea MSTV. Nadhani nitakuwa na swali ambalo litakuwa ni conclusive pia kwa Zuchu na management yote, lakini specifically nitamgusa Salam, nadhani naweza kaliongelea kidogo. Diamond ameongea kitu kuhusu kutengeneza ajira. Mimi I believe when you talk of an artist ambaye ametengeneza ajira nyingi kwa vijana ni Diamond Platnumz, right? Talk about Wasafi TV, talk about Diamond Karanga, Chibu Perfume and all that bunch of stuff. Diamond alikuja na initiative ya kuuza mziki wa Tanzania, Wasafi.com nadhani ni platform ambayo nadhani ilitengeneza ajira kwa vijana, lakini kwa sasa hivi hatuioni tena. Kwa takwimu ambazo ninazo tu kwa Marekani kwa mwaka 2019 kulikuwa kuna streams kwenye hizi online streams za kuuza muziki bilioni 700 na milioni 800 za Kitanzania. That's the total money ambayo wanaingiza kutokana na kuuza muziki. It's a lot of money. Sawa eh? So mimi nataka nijue Diamond, we ni mtu ambaye unaangalia business sana, unafanya biashara sana. Wasafi.com imepotelea wapi? Changamoto ni nini na kwa nini hatuioni? Asante sana.
Kwanza nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana, na mimi napenda sana maswali kama hayo kwa sababu yanaijenga industry yetu sana. Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipo hadi kulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, mara nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani tulikuwa njia za malipo haziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunaambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao. Ila miundombinu mwanzo haikuwa vizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pesa kama ni bure analipa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa na hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini kuwapata na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inayotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu wanatuzidi maendeleo na wanapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde, kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sio tunaambia nafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipoongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge. Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza muziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.